Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kutazama moja ya video ambayo imepostiwa kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Video yenyewe ambayo ameiposti Juma Lokole na kuja kutia neno ni video ya Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake Shakibi, au watu wengine wanapenda kumuita Firstborn au High School Boy kwa sababu ya umri wake unaendana na mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady. Wamekuwa wakitumia maneno hayo kumuita kipenzi hiki cha Zari the Boss Lady. Sasa baada ya video hii kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram, Juma Lokole amekuja na kutia neno kwenye moja ya video hii hapo ambayo nitakusogezea hapo mbele baada tu ya Juma Lokole kuweza kutia neno. Hakika ni video ambayo inavutia sana. Wawili hawa wanapendana kinoma noma. Alianza kuwa emoji za kucheka za kutosha tu, akasema kwamba watu na mahaba yao bwana. Oh, watu na mahaba yao. Hapo alikuwa anamwagilia moyo huku wakiendelea kuenjoy good music, wakiendelea kucheza, wakiendelea kuenjoy maisha. Ni haya haya, hebu acha tu enjoy. Hiki ndo kitu ambacho amekifanya Zari the Boss Lady kwenye moja ya video hii hapa. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Nafikiria umeweza kuitazama video hii ambayo ni video ambayo inazungumziwa sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, na ni video ambayo imeenda viral sana. Ni video ambayo wadau Team Zari wanasema kwamba Zari the Boss Lady akitaka kutrendi ni dakika 0, akitaka awe kimya ni yeye mwenyewe, lakini yeye akitaka kutrendi hawezi kutumia nguvu kama wanavyozitumia watu wengine. Sasa maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana, na wewe nakusii andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hakuna maex wenye furaha kama maex wa Diamond Platnumz, akaweka emoji za kucheka. Imagine Wema yupo na chibaba wake, Zari naye kama unavyomuona hapo, akaweka emoji za kucheka. Hamisa naye yuko na mtu wake wanaenjoy. Tanasha naye kila kukicha yupo nchi nyingine, akaweka emoji za kucheka. Alafu kuna wewe hapo na komwe lako umeachwa, unaanza kulia na kukonda kama una utapia mlo, akaweka emoji za kucheka. Naambiwa kati ya maex duniani ambao wanaenjoy ni pamoja na maex wa Diamond Platnumz. Kama umepita kwenye mkono wa Diamond Platnumz, hakika nadhani huko uliko unaenjoy maisha, kama mfano ambao ametupa hapo akimtaja Wema Sepetu yuko na mpenzi wake Zari the Boss Lady kama unavyomuona kwenye video hapo, lakini Hamisa Mobetto kama ulivyoona video mbalimbali zinaendelea kutrendi. Jana alikuwa na White Party akiwa zake China, lakini Tanasha Donna hivyo hivyo, kila kukicha yuko nchi nyingine. Wewe sasa mwenye komwe lako hapo umeachwa, kila siku ni kulia na kukonda kama una utapia mlo we. Huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba maisha ya mtandaoni ni tofauti na maisha halisi. Unaweza ukaona usoni wana furaha, nje ya kamera hatujui kuna nini. Unaweza ukawaona hapo wana furaha kinoma noma, lakini nje ya kamera hatujui na wao labda wanakonda kama wana utapia mlo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ili mradi tunawaona wako happy, sisi tunafurahi. Hayo maisha ya nje ya mtandao hayatuhusu sisi, sisi tunaenda na maisha ambayo wanatuonyesha wao. Akaweka emoji za kucheka, it is good hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inabidi tujifunze kitu hapo, asante kwa somo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond pia yuko happy, yeye yuko na Zuchu, no big deal. Unaambiwa hata Diamond mwenyewe yuko na furaha sana kwa sababu yuko na Zuchu, anaendelea kuenjoy maisha jamani. Lakini huyu Akaja akasema kwamba Zari unanikosha, akaweka emoji za kumpigia makofi, tukomeshe mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wengine endeleeni kupiga nyeto tu, akaweka emoji za kucheka, Zarina wangu enjoy bana, kuzimu hamna haya. Unaambiwa Zarina endelea kuenjoy maisha, kuzimu hakuna haya mambo ambayo tunayaona duniani. Duniani tuna enjoy maisha, tunacheza na wapenzi wetu, lakini ukienda kuzimu baba mama, hakuna vitu kama hivi. Kwa hiyo inapaswa tu enjoy maisha tukiwa bado tungali tuko hai. Ukishachukuliwa tunamuomba ujue kabisa huko unakokwenda hujui kuna nini kule, na hakuna mtu ambaye amewahi kutuambia huku unakoenda kuna hiki na hiki na hiki. Unaweza kukuta ni kazi kazi tu, hakuna starehe wala nini. Kwa hiyo inabidi tu enjoy tukiwa hapa duniani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna madogo anapata bahati bana. Aise, hapo dogo hajui hata kodi ya ghetto wala bei ya sabuni ya, amedondokea tu kwenye bahari ya pesa. Unaambiwa kuna madogo wanapata bahati sana, wanapata bahati kinoma noma. Lakini huyu akaja akasema kwamba kazi kupeleka moto na kupiga deki tu, kazi yako inakuwa ni kupeleka moto na kupiga deki tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila mapenzi raha sana jamani, akaweka emoji za kucheka, kuyaangalia kama hivi hakika unaona raha, mapenzi ni raha sana, sio tu kuyaangalia jamani. Hata kama ni wewe ukipata mtu sahihi, na kuna mwingine atakuja kuangalia akasema da, hakika yule sijui Angel, sijui Amina, Aisha, Ashura, Anita, sijui nani anaenjoy sana kwenye penzi lake. Mwajuma anaenjoy kwenye penzi lake, Mwajuma Ndala Ndefu anaenjoy kwenye penzi lake, kwa sababu tu amepata mtu ambaye yupo sahihi. Usipopata mtu sahihi, utaona mapenzi ni usenge, utaona mapenzi sio kitu. Lakini ni kati ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitupa kama zawadi, ni mapenzi, ni mtu sahihi kwenye maisha yako, mke au mume. Ukimpata mume au mke sahihi ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asante, endelea kufuatilia Safi Online.